Nilichoweza ni kuunda taasisi nzuri tu ambalo kila mtu anatamani awe kiongozi. Nimeunda, mimi ni administrator, nimeunda taasisi, ofisi iko very well structured, lakini sijaweza kufikia kitu ambacho nilikitamani sana, kuwa na kiwanja chetu na ofisi yetu. Sasa kwa wale wa Kristo, kwenye Biblia kuna habari ya mtu fulani anaitwa Daudi, Mfalme Daudi. Pamoja na ufalme wake na utajiri wake, alishindwa kujenga hekalu. Na Mungu akamwambia hutajenga wewe pamoja na mbwembwe zako zote, maana alikuwa anasema nitajenga nyumba sijui yenye fahari nzuri nini na nini, lakini aliambiwa hivi, hutajenga wewe. Sasa Mungu akasababisha ile kazi ikajengwa na mtoto wake Suleiman, na ndiye aliyejenga. Daudi akaambiwa hivi, kipindi chako na mikono yako, ufalme wako ulijaa vita na mapambano. Kipindi chako cha utawala wako, ufalme wako ulijaa vita na mapambano. Wanachadema wenzangu wa mkoa wa Arusha, mnikumbalie basi hata hili kwamba kipindi changu kilijaa vita na mapambano. Hii miaka 10 yalikuwa ni mapambano kweli kweli, haikuwa vitu virahisi rahisi, vyepesi vyepesi. Nilivitamani hivi, lakini tulijaa vita na mapambano. Utakayechaguliwa unayefuata, ninakuomba sana, mimi nitakuwa kama Mfalme Daudi, nitasupport kwa sababu hii ndoto nilitaka sana. Tutasaidiana kuhakikisha tunatimiza wajibu wa ndoto yetu wa kuwa na ofisi kwenye jengo letu wenyewe na kiwanja chetu. Ninawashukuru viongozi wa chama kutoka majimbo na wilaya zote za mkoa huu, wabunge, kwa kweli mmoja mmoja kwa majina yao: Mheshimiwa Godbless Gibson, Mheshimiwa Kambalo, Mheshimiwa Pareso, Joyce Mukia, ambao pia kwenye mkutano huu wamekuwa sehemu ya kutusaidia kufacilitate mkutano huu. Mheshimiwa Bunge, kuna mambo ya Amani Golugwa huwezi, na kuna mambo ambayo mimi hata nijitahidi vipi siwezi, na ndio maana nasema sasa, kama mambo ambayo siwezi, unanisimanga ya nini? Unanikamea ya nini? Wewe mdogo wake shetani, shida yako nini? Si tuheshimiane tu, kila mtu na strength yake. Nikiwa kama katibu wa kanda, wagombea wote tuliowapitisha kwa kweli tulijiridhisha wana sifa. Kwa hivyo wote katika hawa hakichaguliwa, hakuna Garasha hata huyu mmoja. Kwa hivyo hata mnapofanya kampeni msiraruane, msiraruane azifu, kwa sababu wewe unaweza ukamrarua mwenzako alafu akashinda huyo huyo. Unataka kutuamisha kwamba tumelamba Garasha? Wote mliogombea mna sifa nzuri, mnafaa kabisa kuwa viongozi wa mkoa huu wote. Ukishindwa usife moyo, ugulia maumivu siku mbili tatu, njoo tuendelee na kazi. Ukishinda usiwasimange walioshindwa, usiwasimange walioshindwa. Arusha inastahili kupata viongozi the best, wenye shauku na nia ya dhati ya kujenga na kukiimarisha chama. Viongozi wa kusukumwa kwa misukumo ya watu wengine. Hii let me repeat, naomba nirudie hapa mnielewe vizuri. Hii ni sehemu yangu ya tatu ya election ndani ya chama. Kwa hiyo nina uzoefu sana, kama jinsi ambavyo baadhi yenu mna uzoefu. Hii ni my third electoral cycle. Viongozi wanaosukumwa, wanaopatikana kwa msukumo wa pressure za watu wengine, huwa pumzi zinawaishiaga katikati. Nina experience 2009, nina experience 2014. Watu ambao walikuwa na mbinu na zile pressure, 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 pumzi zilisha miaka moja na nusu miwili, poof, flat. Pumzi zilisha katikati. Kwa sababu gani? Hawakuwa na msukumo wao wa ndani, walikuwa na msukumo wa nje. Sasa hii dunia iko sasa hivi tuna watu, mambo yalivyo, ukianza kusubiria waliokusukuma leo waende, utakuwa watakusukuma miaka 5 ijayo. Hawezi kukusukuma miaka 5 ijayo. Hawawezi kukusukuma kwa miaka 5 kukutia moyo kila siku, twende twende. Na wenyewe wana vibarua vyao huko. Anayekusukuma na yeye ana msalaba wake mwingine huko, atakaa kila siku anakusukuma. Viongozi wanaosukuma na misukumo na pressure, pumzi huwa zinawaisha. Kwa hivyo hata kama huko mpaka sasa hivi umesukuma, jitengenezee pumzi yako mwenyewe ili usiishie njiani.
Hili jambo haliko Arusha kwa sababu wote ninaamini ni wazuri kabisa. Mkumbuke jambo hili, adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Adui yetu, wanachadema wenzangu, adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi wenyewe, sisi kwa sisi, tusikamiane kama mashetani. Hili jambo huwa ninatamani nieleweke, alafu nahisi kama sieleweki. Tusikamiane kama mashetani. Adui yetu ni CCM. Lengo letu ni kuiondoa serikali ya CCM madarakani na kuiweka serikali itakayoongozwa na Chadema. Wanachadema wenzangu, niwakumbushe kwamba tusiyumbe, tusiyumbe na tusiyumbe kabisa. Tuimarike sana. Ninawashukuru na ninaamini kupitia mkutano huu tutaijenga Chadema moja sana, nzuri sana, ya watu wanaopendana, ya watu wanaoheshimiana. Nichukue fursa hii kutamka kwamba mkutano, baraza hili la mashauriano la mkoa maalum kwa ajili ya uchaguzi limefunguliwa, na hivyo sasa tutakuwa tayari kwa jinsi ambavyo tumepata taarifa ya akili, tutakuwa tayari kuendelea na uchaguzi. Na nichukue fursa hii kuwaaga wanachadema wenzangu kama mwenyekiti ambaye ninamaliza muda wangu kwa utumishi nilioufanya kwa chama hiki. Ningepewa nafasi nyingine tena, sidhani kama ningefanya mambo ya tofauti zaidi ya niliyoyafanya. Sidhani kama ningekuwa Amani Golugwa wa tofauti zaidi alivyokuwa. Isipokuwa pengine ningewapenda zaidi, ningekuwa mwema zaidi na ningekuwa mwenye kusikiliza zaidi. Kwa hivyo ninajisikia fahari kwa chama changu kwa fursa niliyoipata ya kuwa kiongozi. Nimepitia misukosuko mingi sana ya kiuvumilivu, mingi sana, majaribu, viongozi wenzangu ndani ya chama kujikuta pamepasuka, mwenyekiti amekwenda kule, nikabaki imara, nikasimama, wote kwa pamoja tukishirikiana. Ninawashukuru, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.